Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, niwakaribishe kwenye kipindi cha Sports AM. Kama ilivyo kawaida, Jumamosi na Jumapili tunakutana hapa kuanzia saa 1:30 hadi saa 3 kamili tukizungumza michezo katika awamu tofauti. Awamu ya kwanza tunakuwa na mgeni ambaye ni huwa tunawalika wana michezo, wachezaji waliowika kwenye waliocheza miaka kadhaa iliyopita hapa kuzungumza na kukumbushana wenzao mambo yalivyokuwa. Na asubuhi hii ya leo tarehe 29, tarehe ya mwisho kabisa ya mwezi Februari, tumemwalika beki wa zamani wa klabu ya Bandari ya Mtwara na Singida United ambaye pia alicheza Young Africans. Zaidi yeye utumishi wake ulikuwa kwa umaarufu zaidi kule mkoani Mtwara akiwa na timu ya Bandari enzi hizo, uwanja wa Umoja pale alikuwa anakitifua tifua pale kipaji hichi kutoka manispaa ya Temeke, Jaffar Abbas Bwana Lamu, kwa wakazi wa Dar es Salaam wanamkumbuka, alicheza pia klabu ya Yanga Dar es Salaam. Jaffar, karibu sana Azam Sports 2.
Asante sana.
Bwana, umaarufu wako zaidi zaidi katika soka ulikuja wakati ukiwa na timu ya Bandari ya Mtwara, ndio watu walianza kukufahamu. Nakumbuka kuna mechi moja mlikuja Dar es Salaam kucheza, watu wakawa wanauliza jukwani pale, yule beki wa kushoto nani yule pale? Watu wanasema umfahamu yule mtoto, si alikuwa anacheza Kago huyu yule wa Temeke. Na ndo nadhani tangu kipindi kile watu wakaanza kukujua. Lakini hebu tuambie wewe haswa, uliingia Bandari ukitoka timu ipi? Mimi nataka kujua timu ambazo ulichezea kabla ya kuingia Bandari.
Asante sana. Mimi nimeanza kucheza mpira nikiwa shuleni. Nimeanza kushiriki UMISETA tokea form 1. Nilipofika Nimesoma shule ya msingi ya Makurumla Magomeni Mwembechai kati ya mwaka za 1981.
Shule gani umesoma? Umesoma primary wapi? Na wewe ni mzaliwa huko huko?
Hapana, mimi ni mzaliwa wa Kusini.
Kusini.
Masasi, Mtwara.
Masasi. Ah, okay.
Kabila langu mimi ni Myao.
Okay. Sawa sawa. Lakini shule umesoma hapa Dar es Salaam?
Shule nimesomea Dar es Salaam. Shule ya msingi Makurumla.
Makurumla.
Magomeni.
Si hapa Makurumla Magomeni hapa.
Mwembechai ambaye sasa hivi inaitwa Mwalimu Nyerere.
Mwembechai. Mwalimu Nyerere.
Nimesoma pale kati ya mwaka 81 mpaka 88. Ndipo nilipomaliza darasa 7. Nilipomaliza darasa 7 pale nilifanikiwa kuchaguliwa na kujiunga na shule ya sekondari ya Forodhani.
Forodhani.
Ikiwa posta pale ya zamani.
Posta.
Pale nilisoma kati ya mwaka 89 mpaka 92. Nikiwa shuleni nilifanikiwa kucheza michezo ya UMISETA miaka yote minne. Ila Bandari
Ulikuwa kishua, maana enzi hizo unajua unakaa mitaa ya kwetu huku nje nje Magomeni Temeke, afu unapanda basi unakwenda kusoma mjini. Miaka hiyo UDA sio? UDA, Ikalus nini?
Ya. Ya.
Shida sana, mwanafunzi alikuwa alipi enzi hizo.
Ya, mwanafunzi alipi, mashirika yalikuwa yanatoa mabasi bure kama Benki Kuu na mashirika mengine. Kwamba mnaenda shule, ya, mnarudishwa mlikotoka.
Unaenda mjini. Umenikumbusha mbali sana. Sawa, tuendelee.
Ndivyo ilivyokuwa. Sasa Bandari mimi wameniona nikiwa UMISETA. Zamani kulikuwa na mashindano ya UMISETA ambayo mimi nilifanikiwa kuwakilisha mkoa wangu wa Dar es Salaam. Lakini baadaye nilifanikiwa kuchaguliwa kanda ya Mashariki ambayo ilikuwa inatengeneza mikoa mitatu. Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Wakati nashiriki fainali za UMISETA ndipo Bandari waliponiona. Kwa hiyo nimeanza kucheza Bandari nikiwa shule form 2. Huku nacheza Bandari huku nasoma. Kwa kipindi chote mpaka namaliza form 4.
Na mwaka gani ulikuwa umejiunga na Bandari? Ilikuwa
Bandari nimejiunga mwaka 1990.
90.
Yeah.
Da, wewe umecheza Bandari ile ile ya Mtwara au ile Bandari ya Dar es Salaam?
Hapana, ni Bandari ya Dar es Salaam Kago.
Kago. Kago, sawa sawa.
Ambayo baadaye tulipelekwa Mtwara baada ya Bandari Mtwara kushuka.
Ndio.
Nafikiri unakumbuka.
Nakumbuka sana.
Yeah.
Kwa hiyo timu yenu ilikuwa Kago na yenyewe ilikuwa inashiriki ligi hapa.
Yeah, Kago ilikuwa inashiriki ligi daraja tatu.
Daraja la tatu wakati ule.
Kipindi kile shirika la Bandari lilikuwa na timu karibu kila kwenye bandari. Kulikuwa na Bandari Tanga, kulikuwa na Bandari Mtwara na hapa Dar es Salaam kulikuwa na timu mbili.
Ndio.
Dar es Salaam Port ambayo ni Kago ambayo nilikuwa nacheza mimi. Lakini vile vile makao makuu walikuwa na timu yao.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa na timu nne za Bandari. Yeah.
Sawa sawa. Bandari ile Bandari ilikuwa inakusanya vipaji vingi sana vya hapa Dar es Salaam. Kila mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri alikuwa anatafutiwa connection aingie Bandari.
Unaweza ukatukumbusha baadhi ya watu ambao kipindi hiko ulikuwa unakutana nao pale? Maana wengi waliotoka Bandari walikuja wakatawala wakatamba kwenye mpira hapa nchini.
Ni kweli Bandari kulikuwa na vipaji kwa sababu Bandari walikuwa wanasajili wachezaji wengi ambao wametoka kwenye mashule na UMISETA. Kwa hiyo mimi nacheza Bandari form 2 nilikuwepo na Salvatore Edward.
Ndio.
Salvatore amemchukua Kibasila, mimi walinichukua Forodhani. Lakini vile vile tulikuwa na Chachalamuya.
Chachala ndio Madusi.
Chachalamuya nilikuwa naye pale Forodhani. Bandari vile vile walimchukua. Kwa hiyo kulikuwa na vipaji vingi.
Kocha alikuwa marehemu Adam Sabu.
No.
Adam Sabu pia amefundisha ile timu.
Adamu alipita kipindi kifupi, lakini Kilambo ndo tulikaa naye, marehemu Kilambo, Asmani Kilambo ndo tulikaa naye muda mrefu.
Mzee Kilambo. Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku tujikuta wachezaji wengi ambao tumecheza UMISETA tupo Bandari.
Walikuwa na timu ya boxing pia. Bandari, Lucas Msomba yupo?
Ya, sina kumbukumbu sana.
Tutamtafuta tuendelee.
Sina kumbukumbu sana.
Ndio. Mwishowe katika safari yako ndefu ukaingia Bandari yenyewe, Bandari ya Mtwara.
Yeah. Actually kwamba baada ya Bandari Mtwara kushuka wale akina Mohamed Hussein na Defense ya Mlima, shirika la Bandari kaamua kutafuta timu ambayo wanaweza kaipandisha. Kwa hiyo baada ya kuhangaika sana Dar es Salaam kushindwa kupanda, wakatutoa hapa Dar es Salaam wakatupeleka Mtwara. Kwa hiyo tulitumia jina Bandari Mtwara, lakini sisi ilikuwa ni Bandari Dar es Salaam. Kwa hiyo tulienda Mtwara kwa ajili ya kupandisha timu. Hatimaye tulifanikiwa kuipandisha.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa mwaka 2001.
2001.
Yeah.
Na wakati unacheza Bandari hii ya kwenu kocha alikuwa nani?
Wakati tunacheza Bandari yetu kocha alikuwa, wamepita walimu wengi.
Ambaye kocha wako wa kwanza pale?
Kocha wangu wa kwanza alikuwa Omar Mahadhi bin Jabir.
Omar Mahadhi bin Jabir, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Na wachezaji ambao mlikutana nao kwenye Bandari ya kwanza kabisa?
Wachezaji ambao tulikutana nao kwenye Bandari ya kwanza kabisa pale kulikuwa na mkumbuka Alisufu Chabara.
Chabara, Yule mlimkuta.
Chabara tulikuwa naye pale kama kaka yetu. Tulimkuta. Tulimkuta yule baada ya kutoka Simba alirudi tena Bandari. Tulimkuta pale. Kulikuwa na wachezaji wengi wengi, marehemu Twa Kida, marehemu Moses Aidani, kulikuwa na mdogo wake na marehemu Riziki Shawa, Sweetbert Simon. Kulikuwa na wachezaji wengi ambao nimewakuta pale.
Sawa sawa. Mechi yako ya kwanza kabisa ya ligi kuu unacheza ilikuwa ni ipi? Utakuwa unaikumbuka?
Yeah.
Ipi hiyo?
Mechi yangu ya kwanza kabisa ya ligi kuu ilikuwa ni kati ya Bandari na Reli.
Reli Morogoro.
Reli Morogoro.
Mwaka huu 2001.
Yeah.
Reli bila shaka ni wakati ambao tunampata ya Christopher Alex pale Reli.
Yeah.
Hata Ulimboka nafikiri alikuwa bado yuko Reli.
Yeah.
Faustin Luko.
Faustin Luko,
Hebu sasa nikumbushe wewe mwenyewe 2001. Reli ilikuwa na vipaji sana. Reli ya Mshindo Msolla hiyo.
Yeah.
Ndio.
Yeah. Reli ni timu ambayo tulikuwa tukikutana naye, ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inatupa tabu kwa sababu Reli ni timu ambayo ilikuwa na vipaji kama sisi Bandari. Na vita yetu kubwa ilikuwa ni Reli na Bandari. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa
na mashirika ambayo yanafanya kazi kwa ukaribu.
Yanafanya kazi kwa ukaribu. Kwa hiyo Reli ni timu ngumu kama vile wao walikuwa wanatuchukulia sisi Bandari.
Hebu tuje kwenye timu yenu. Hiyo mechi wewe ulianza?
Mimi nilianza.
Kikosi chenu kilikuwaje?
Kikosi chetu cha Bandari kipindi kile golini alikuwepo Selemani Saidi ambaye umemuulizia muda sio mrefu hapa. Fullback ya kulia nilikuwa nacheza mimi, kushoto alikuwa anacheza Hamis Kosti mtoto wa Tandale. Katikati hapa alikuwa anacheza Shafii Juma na Chacha Kibago. Namba 6 alikuwa anacheza kapteni wetu David Beatus. Wingi ya kulia alikuwa anacheza Mohamed Rajabu. Namba 11 wetu alikuwa anacheza Simon Bute.
Simon Bute
Simon Bute Butelezi. Hapa katikati tulikuwa tunaanzisha jamaa mmoja wa Kigoma anaitwa Nyakimu. Alikuwa anasaidiana pale na Saidi Juma Chikota.
David Beatus wakati huo yuko wapi?
Wakati huo David Beatus tupo naye.
Alikuwa
baada ya kutoka Boali akaja Bandari.
Lakini alikuwa hakuanza hiyo mechi.
Ameanza hiyo mechi kama namba 6.
Namba 6.
Hiyo ndio timu yetu ya kwanza ya Bandari.
9 na 10.
9 na 10 pale alikuwa anacheza Nyakimu Lukata na jamaa mmoja
hapo hapo ulipo. Na hiyo hii picha hii.
Yeah.
Unaiona?
Yeah.
Huyu ni Gwaje Suleiman.
Huyo Suleiman Gwaje.
Sasa hebu kwanza hebu tuanzie baada ya Gwaje anayefuatia.
Baada ya Gwaje anafuatia ni mimi hapa.
Bwana Lamu mwenyewe mtaalamu. Alafu anayefuatia Butelezi.
Simon Bute.
Anayefuatia Mohamed Pwani.
Mohamed Pwani.
Anayefuatia Stumai Mrisho.
Stumai Mrisho.
Goalkeeper Rajabu Kablao.
Rajabu Kablao.
Mwisho kule
Mwalimu msaidizi Mputazeno.
Chini hapo hapo kwa
Huyo Yusuf Adamu Chacha.
Mwingine anayefuatia?
Hamisi Jacosti. Huyo anaitwa Abdalla Juma.
Anayefuatia?
Ibrahim Selemani.
Anayefuatia?
Saidi Mnunduma.
Mnunduma mkongwe.
Yeah.
Anayefuatia?
Huyo marehemu Ismail Isa.
Marehemu Ismail Isa bwana. Anayefuatia?
David Beatus.
David Beatus.
Kapteni.
Hii Bandari ya lini?
Hii ni Bandari ya mwaka 2000, hii ni Bandari ya mwaka 99 hii.
Kuna tukio lilitokea siku ya picha hii. Ilikuwa mechi na nani?
Hii mechi ni Shinyanga, mechi na Kajumulo.
Mechi na Kajumulo Soka.
Yeah.
Mlichezea Shinyanga.
Tulichezea Shinyanga.
Matokeo yalikuwaje?
Tuliwafunga Kajumulo goli moja.
Nani alifunga hilo goli?
Alifunga Mohamed Pwani.
Mohamed Pwani.
Yeah.
Bwana huyu mzee yuko wapi sasa hivi?
Huyo yupo Mtwara, huyo ni mwajiriwa wa Bandari. Yupo Mtwara.
Mnunduma.
Mnunduma.
Huyo nao ndo Bandari original wao.
Hiyo ndo Bandari.
Soma huyu bwana Simba alimtaka huyu lakini Naam. Umewakumbusha watu mbali sana. Hawa watu David Beatus bado yuko Temeke, Simon yuko namuona yuko Temeke, lakini kuna watu wametangulia mbele ya haki hapa wangapi?
Hapa yupo Ismail Isa.
Ismail Isa na nani mwingine?
Nafikiri basi ni yeye
Basi ni huyo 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 tu. Sawa sawa sawa. Tulikuwa tunazungumzia mechi yenu, mechi yako ya kwanza ligi kuu kucheza, na umesema ni mechi dhidi ya Reli.
Reli.
Umetaja kikosi chenu. Watu wa Reli unawakumbuka mliokutana nao uwanjani siku hiyo?
Pale nakumbuka kama watu watatu wanne hivi. Pale Reli kulikuwa na Faustin Luko. Kulikuwa na Sosthenes. Namkumbuka Faustin Luko, kulikuwa na Yaya Isa. Akiwa Reli pale kulikuwa na fullback wao kushoto anaitwa
Yaya alikuwa ashaondoka Yanga?
Hapana.
Yaya alikuwa ashaondoka Reli, Yaya alikuwa Yanga msimu huu 2001.
2000 bado Yaya hajaingia Yanga. Yaya kaingia Yanga 2002. Yeah. Yaya tumepambana naye sana ligi daraja ya pili. Hadi Super League.
Sawa sawa sawa. Hamna shida. Mwisho wa siku mechi kaishaje hiyo?
Tulitoka draw.
Mtoka draw.
Yeah.
Ngapi ngapi?
1-1.
Naam, kihistoria Bandari ilikuwa ni timu moja ambayo inaisumbua sana Simba pale uwanja wa Umoja pale.
Yeah.
Yaani wenyewe Simba alikuwa wanajua kama wanataka ubingwa, alafu wanaambiwa pointi za ubingwa ziko Mtwara kule Umoja, shughuli ilikuwepo na ilikuwa haihitaji kuwa Bandari aina gani kuisumbua Simba. Ni Bandari aina yote kama toto yani.
Yeah. Yeah.
Na Bandari yenu pia nakumbuka iliweka historia kuifunga Simba pale. Tena Simba ilikuwa nzuri kweli kweli.
Ndio.
Ile mechi unaikumbuka?
Ile mechi naikumbuka. Mimi naikumbuka, lakini kipindi kile mimi Bandari nilishatoka.
Aha, ukuwepo.
Sikuwepo Bandari.
Na wakati wako wewe unacheza Bandari hamkuwahi kuifunga Simba?
Hatujawahi kuifunga Simba, Draw.
Draw tu.
Yeah.
Unaweza ukatutajia mechi moja dhidi ya Simba ambayo mlipiga kule uwanja wa Umoja ikanuka sana, ambao unaikumbuka?
Nakumbuka mwaka 2000, mwaka 1999. No, mwaka 2001. 2002. Simba walikuja Mtwara, kwanza walicheza Lindi na Kariakoo. Baada hapo wakaja Mtwara. Ya, mechi ilikuwa ngumu, tulipambana. Mwisho wa siku Simba alidraw.
Ile Simba lakini ujue mwaka huu 2001 ilikuwa on fire, ilikuwa kina Kaniki, kina Mohamed Hussein.
Kaniki, Mohamed alikuwepo, Mohamed.
Mwameja, kina Ulimboka alikuwa bado hajaingia 2002, lakini Kaniki alikuwepo, kina Matola.
Yeah.
Matola alikuwepo tayari.
Matola alikuwepo.
Striker pale Machupa alikuwa yuko Uarabuni hakuwepo, lakini Gabriel alikuwa ashaingia, Emmanuel Gabriel.
Gabriel alikuwepo pale. Alikuwepo Max Rengo alikuwepo.
Max Rengo.
Yeah, exactly.
Ilikuwa vizuri ile na yenyewe.
Yeah.
Na afu Max Rengo ndio upande wako.
Yeah.
Alikutoka kuwaumiza Yanga. Yanga alichezea Arba taifa pale. Ndo msimu huu anakuja.
Yeah.
Wewe ule mtu ulimweza wewe?
Nilimweza.
Au ulikuwa uchochoro tu anapita?
Hapana, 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 hapana.
Hebu nikumbushe kuhusu Max Rengo, Mkenya mmoja very talent sana katika Wakenya waliowahi kuja hapa Tanzania kucheza mpira wa miguu.
Yule bwana kitu kikubwa ambacho alikuwa nacho ambacho kilikuwa kinawasumbua watu mabeki wengi ni Ni kasi.
kasi.
Umeona? Alikuwa na kasi ya kutosha, alikuwa anakimbia muda wote. Kwa hiyo kama mpo makini, umeona bwana, lazima ataleta madhara.
Wewe ulimdhibiti vipi?
Sisi tulikuwa mara nyingi sana tunapeana maelekezo kutokana na staili ya mchezaji jinsi alivyo. Naweza nikawa nakabana naye mimi, lakini bado unamtengenezea cover kwa mtu beki wako wakati. Kwamba bana mimi naenda. Lakini wewe lazima uzunguke. Kwa hiyo muda wote huwa mna Kwa hiyo hajatusumbua kwamba ananipita mimi beki wakati anakuja na anazuia.
Draw gani mlitoka?
Draw ya 1-1.
1-1. Goli lenu walifunga nani?
Goli letu alifunga marehemu Ismail Isa.
Marehemu Ismail Isa.
Yeah.
Mungu ampumzishe kwa amani. Na la kwao?
La kwao alifunga Max Lengo yeye.
Max Lengo yeye.
Yeah.
Kumbe aliweka, mimi nitamshangaa bwana. Wewe mzuie Max Lengo asiweke. Yule John Mwasasu alirusha ngumi uwanja wa Taifa hapa. Siwezi kusahau. John Jacob Mwasasu yuko vizuri. Alirusha ngumi.
Ni kweli.
Unakumbuka?
Nakumbuka, nakumbuka.
Sawa. Sasa kabla ya kuja Dar es Salaam Young Africans zilikuja habari nakumbuka na Jafari anakwenda Kajumulo Soka.
Yeah.
Na mipango fulani hivi tuliona majina wachezaji wanakwenda Kajumulo Brazil, listi ya kwanza na wewe ulikuwemo katika wale watu 30.
Ni kweli.
Lakini ghafla ile ikashindikana, ikawa au kipi kilikwamisha? Kidogo kabla hujajibu hilo swali, unaona ile picha pale? Hii hapa, ingilie tu nyuma hapa.
Yeah.
Hapa nani na nani kwa tutajia watu.
Hapo ni
Kwanza hii ni timu gani?
Hiyo ni Yanga.
Yanga, eh?
Hiyo Yanga.
Okay, hapo
Hapa ni Kaunda.
Kaunda kweli?
Kaunda
Sio Kigamboni?
Ya hapa ni Kigamboni. Huyu ni marehemu Saidi Mwamba. Anayefuata Nyuma yake ni Ali Mayai.
Nyuma yake? Ndio. Huyu
Fred Mbuna. Huyu mimi. Huyu wa nyuma yangu ni Mohamed Abdulkadir Tashi.
Mohamed Abdulkadir Tashi.
Yeah.
Mazoezini hapo.
Mazoezini.
Pumzika kwa amani Saidi Mwamba Kizota bwana, fundi wa mpira, eh? Kapumzika Kisutu.
Yeah.
Mazoezini hapo Yanga Afrika.
Mazoezini, Yanga Afrika.
Sasa tuendelee. Swali langu nalikumbuka lakini.
Nalikumbuka.
Kwamba habari za kuja wewe Kajumulo ziliyeyuka yeyuka vipi?
Mimi wakati nikiwa Bandari tulipokutana na mechi nafikiri na Yanga hapa Taifa. Umeona kwamba matokeo yale mimi yaliniadhibu nikiwa na timu yangu ya Bandari. Kwa hiyo Bandari mimi walinisimamisha kutokana na matokeo mabovu tuliyopata pale Taifa.
Mlipigwa.
Tulipigwa pale goli 3. Kwa hiyo kukaja na shutuma pale wachezaji kama watano tumehujumu timu.
Ndio.
Matokeo yake walituweka pembeni.
Wewe na nani?
Ilikuwa mimi, Situmai Mlisho Micho, golikipa wetu Selemani Saidi na wachezaji wengine wawili nafikiri nimewasahau.
Lakini si mlichukua kweli?
Hapana. Hapana. Hapana.
Aya, sawa sawa.
Hapana.
Hamkuchukua?
Hapana, hapana.
Ila mkazushiwa tu.
Kwa sababu kama ningekuwa nimechukua ina maana mimi Yanga wasingeweza kunisajili. Kwa sababu wakati huo mimi nipo Bandari.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni vigumu timu ambayo wewe inakupa hela alafu baadaye kusajili.
Sawa. Baada ya zile shutuma?
Baada ya zile shutuma mimi nilikaa pembeni wakati wenzangu wakiendelea na ligi, ndipo Kajumulo waliponichukua. Alinifuata Julio akaniambia bwana, wewe ni mchezaji mzuri, njoo hapo upige kazi.
Njoo upige kazi huku.
Kwa hiyo nikaingia Kajumulo. Kwa hiyo nilipoingia Kajumulo nikakuta Kajumulo nao wapo kwenye ligi. Kwa hiyo Julio ananiambia subiri kwa muda, lakini walishanisajili kila kitu. Ndipo nimekaa pale nikasubiri. Kwa hiyo wakati wanaenda Brazil, mimi kwa kweli sijaenda Brazil.
Kwa nini?
Nilikosa nafasi ya kwenda Brazil kwa ajili ya pasipoti.
Pasipoti?
Ya kipindi kile.
Pasipoti sio unakosaje sasa wewe mtoto wa mjini bwana unakosaje pasipoti bwana?
Basi mimi ndo nimeingia kwenye mipira ya kueleweka kipindi hicho, ndo nishatoka Bandari sasa ndo nakuja kwenye timu ambazo Yeah.
Pasipoti mwanangu imekuwa safari ya Brazil. Na pole sana. Nashangaa bwana, majina yalitoka unaenda sawa. Mwisho wa siku ikawaje? Umekosa safari ya Brazil na kwenye timu kaondoka tena?
Hapana, mwisho wa siku nilibaki, walivyorudi nilikaa nao. Lakini baada ya hapo tajiri mwenye timu nafikiri alikimbia. Nafikiri unakumbuka.
Ndio.
Baada ya kukimbia timu ikawa tena imevurugika. Kwa hiyo baada ya kukimbia, baada ya timu kuvurugika pale ndipo Yanga aliponichukua. Kwanza walimsajili Abubakar Kombo, lakini baadaye wakawa wanahitaji fullback mwingine. Ndipo waliponifuata mimi.
Ndio.
Yeah.
Na Yanga ulisajiliwa chini ya kocha gani pale?
Yanga nilisajiliwa chini ya kocha Raoul Shungu.
Raoul Shungu.
Yeah.
Sawa sawa. Unakumbuka watu ambao tunao nao Jangwani? Jangwani walikuwa wako vizuri sana Yanga na wenyewe wakati huo. Kikosi chao kilikuwa kipo vizuri.
Kipo vizuri.
Mwaka 2001 hiyo, 2002.
2001. Yeah.
2002 umeingia.
Yeah. Kipo vizuri, lakini mara nyingi sana sisi wachezaji huwa tunaangalia position ambayo unacheza.
Kwenye nafasi yako peke yake mlikuwa watu wangapi?
Kwenye nafasi yangu peke yangu tulikuwa watu wawili.
Wewe na nani?
Mimi nilikuwa mimi na Silvatus Ben Polisi.
Polisi.
Yeah.
Na simesema na Kombo naye akaja.
Kombo yeye alikimbia kushoto, alikuwa anapambana na Chibe Chibindu.
Chibe Chibindu.
Yeah.
Na ndio maana alishindwa.
Yeah.
Ndio maana alishindwa Kombo. Kombo angekakumaa kubeki ya kulia asingeshindwa.
Na ndio maana aliniomba kwamba bana, kwa sababu tushaingia wote na wote tunacheza kulia, basi mimi ngoja nikuache huko.
Alikuachia wewe, alikuhurumia wewe.
Yeah, wewe baki huko, mimi ngoja nikapambane kushoto.
Sawa sawa. Na Polisi ndio kwa anamalizia.
Yeah.
Polisi ndio msimu huu akaenda Simba.
Hapana, Polisi msimu unaofuata ndo aliondoka.
Akaenda Simba.
Akaenda Simba.
Aha, sawa sawa. Mechi yako ya kwanza Yanga kuchezwa unapewa bwana leo sasa tunakupanga, ilikuwa mechi gani?
Mechi yangu ya kwanza ilikuwa mechi na Kagera wale kule kwao Bukoba.
Okay.
Yeah.
Wapi kule kwao?
Kule kwao.
Matokeo yalikuwaje?
Matokeo tulishinda goli 1.
Na katika kucheza kote Yanga uliwahi kupangwa kwenye mechi dhidi ya Simba?
Yeah.
Mechi ipi?
Niliingia mechi ya Ngao.
Mechi ya Ngao. Ile mnashinda 2-1.
2-1.
Goli anapiga Mariam Tigana, goli anapiga Lunyamila.
Yeah.
Goli anapiga Steven Mapunda Garincha.
Una kumbukumbu mzuri sana.
Na wewe pia unazo nzuri. Goalkeeper alikuwa Panju ile, si ndio mechi alikuwa
Kwa upande wa Simba alianza Mwameja.
Mwameja alijivunja, aliumia, alijivunja.
Lakini baadaye alijivunja,
Aliumia akaingia Panju.
Daniel Panju.
Sasa huku Yanga goalkeeper alikuwa
Yanga goalkeeper alikuwa Peter Manyika.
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 Sawa sawa. Ile mechi uliingia dakika ngapi kuchukua nafasi ya nani?
Ile mechi niliingia dakika kama ya 75 hivi kuchukua nafasi ya nani? Sipatu Sibem Polisi. Yeah.
Alichoka. Na kwa sababu gani unajua alichoka? Steven Mapunda Garincha. Garincha. Hebu niambie Garincha vipi? Ile ulipoingia tu ya kwanza, alafu ndo umeingia umemkuta kachoka. Ya kwanza.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kipindi kile walikuwa wanasumbua kabisa. Ukizungumzia kiungo wa pembeni bila kumtaja Garincha, bila kumtaja Lunyamila, basi hujataja viungo bora kwa kipindi kile. Yeah. Ni mtu ambaye anasumbua, ana kasi, anachenga,
Ulikutana naye uwanjani? Hebu niambie. Maana shughuli na wewe ulikuwa unapata shida, maana kipindi hicho watu walikuwepo kule pembeni pembeni kule.
Sasa katika mpira kwa mfano muda ambao nimeingia mimi nilikuwa naweza kumdhibiti kwa sababu tayari muda mwingi yeye ashatumika, lakini kama unakuwa labda mnaanza pamoja ndio kidogo unaweza kuona makali yake. Yeah.
Inasikitisha kusikia kipaji kama kile kilicheza na kumaliza mpira wake Tanzania.
Yeah.
Inasikitisha.
Kwa kipindi kile Ni kweli.
yule mtu alikuwa mchezaji wa mpira. Sawa. Jafari, muda wetu unakimbia na hata mambo mengi ya kuzungumza hatujamaliza, lakini lazima tuheshimu muda. Niambie tu sababu za wewe kuondoka Yanga, tumalizie hapo.
Ya, mimi niliondoka Yanga pale kwa sababu moja ambayo labda wao viongozi wanajua, lakini mara nyingi kipindi kile tulikuwa tunashiriki mashindano ya klabu bingwa ya Afrika. Tulitumia nguvu nyingi sana kushiriki yale mashindano. Kwa hiyo tulikuja kutolewa Mwanza na Mamelodi Sundowns, baadaye tukarudi kwenye ligi. Kwa hiyo tulirudi kwenye ligi, ufanisi wetu ukawa mbovu. Kwa sababu wachezaji wengi tulikuwa tumechoka, tulikuwa tumewekeza sana nguvu kwenye klabu bingwa. Lakini mazingira ambayo tumetoka kwenye klabu bingwa kidogo yalikuwa na utofauti. Kwa hiyo tulirudi kwenye ligi tukawa pale tayari tushapoteza mwelekeo. Kwa hiyo timu ilikuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo kwenye timu kubwa Simba kama Yanga inapotokea hali kama hiyo, mara nyingi sana wachezaji ndio wanatupiwa lawama. Kwa hiyo tuliachwa wengi kwa staili hiyo, zaidi wachezaji 8 au 11.
Sawa, nashukuru sana Jaffar Abbas Bwana Lamu, fundi mtaalamu wa mpira, kipaji kutoka Temeke kilichotumika Bandari Mtwara, Young Africa, ulikwenda pia 977 KJ, umecheza Singida pia. Ndivyo tena, muda haukuweza kutupa fursa ya kuzungumzia utumishi wako wa timu nyingine, lakini kushukuru sana kwa kuja hapa. Mimi ni Mahmud bin Zuberi, nilikuwa na Jaffar Abbas Bwana Lamu katika awamu ya kwanza ya Sports AM. Tutakwenda kwenye mapumziko, usiondoke, baki hapo, tarejea muda si mrefu. Naam, tumerejea kwenye awamu ya pili ya Sports AM, na kabla ya yote basi nianze kukuhabarisha yaliyonifikia kwenye meza ya Sports AM asubuhi hii ya leo, nikianza na timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17. Leo itakuwa na mazoezi mepesi tu ya kunyoosha nyoosha misuli kabla ya kuteremka dimbani kesho uwanja wa Taifa Dar es Salaam kumenyana na Uganda katika mechi ya kuwania tiketi ya kombe la dunia la wanawake ama wasichana chini ya umri wa miaka 17. Tukiachana na habari hiyo ya timu ya VM, tumsikilize kwanza Bakari Shime hapa akizungumza kuelekea mechi hiyo.
Nayo uoni wa nje tunaona kwamba tumeimprove kiasi cha kutosha na baadhi ya makosa ambayo tumekuwa nayo tumeyasahihisha. Kwa hiyo timu iko vizuri kwa upande wa physical fitness, ufundi, mbinu, na hivi sasa tuko katika kipengele cha mwisho kabisa cha kushiriki katika kutibu akili zao, kwa maana kwamba kipengele cha nne cha saikolojia lazima kiwe kiko vizuri, watambue umuhimu wa mechi, watambue namna gani wanatakiwa kupigana kwa ajili ya matokeo ya mchezo wa kesho kutwa. Kitu ambacho sina shaka nacho ni ushindani, kwa maana kwamba lazima kutakuwa na ushindani. Haya mashindano ni makubwa na kila hatua tunaokwenda, maana yake watu wanajizatiti kuona kwamba na wao wanahitaji kuona kwenye World Cup. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi hata kidogo, na inawezekana ikawa na ushindani mkubwa tofauti na mechi ile ambayo tumecheza na Waganda wa under 20. Kwenye timu ya under 17 kuna wachezaji zaidi ya 7 wa Waganda ambao wanacheza kwenye timu ya under 20. Kwa hiyo ni mechi kama ya marudiano, tunafahamiana na sisi, nasi pia kuna wachezaji zaidi ya 6 ambao wanacheza kikosi cha kwanza cha under 20. Kwa hiyo nategemea kwamba kutakuwa na revenge, kutakuwa na ushindani mkubwa, lakini mwisho wa siku sisi tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri uwanja wa nyumbani ili tupate matokeo mazuri na tukamalizie mechi kule ugenini. Uoni wa nje tunaona kwamba tumeimprove kiasi cha kutosha na baadhi ya makosa ambayo tumekuwa nayo tumeyasahihisha.
Naam, huyo ni Bakari Nyundo Shime akizungumzia matayarisho ya Under 17 yetu kuelekea mechi na Uganda kesho uwanja wa Taifa. Shime, kwa Watanzania tujitokeze kwa wingi kesho kwenda kuishangilia timu yetu hiyo ikimenyana na Uganda. Sasa hivi mpira nchini Tanzania umekuwa na hamasa kubwa sana, kwa hivyo tunaomba watu wajisogeze uwanjani kuisapoti timu yetu ipate matokeo mazuri kesho. Ligi Kuu ya Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi 9 kupigwa kwenye viwanja tofauti, ikiwemo JKT Tanzania kuwakaribisha Azam FC kuanzia saa 10 jioni uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Na vigogo Young Africans leo watakuwa wenyeji wa Alliance kuanzia saa 11 jioni uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam katika mchezo mwingine wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mechi nyingine za leo, Mwadui wanawakaribisha Coast, Singida wanawakaribisha Polisi, Kagera wanawakaribisha Tanzania Prison, Ruvu wanawakaribisha Mbao, Lipuli wanawakaribisha Namungo, Biashara wanawakaribisha Mbeya City, Mtibwa Sugar wanawakaribisha Ndanda na naam, ni hizo mechi nyingine za leo zikiwemo na hizo mbili, JKT versus Azam na Yanga dhidi ya Alliance. Mabingwa watetezi Simba Sports Club wao leo watakuwa na mazoezi mepesi tu na maandalizi ya mwisho kabla ya kuteremka uwanja wa Taifa kesho kumenyana na KMC katika mchezo mwingine wa ligi kuu unaotarajiwa kuwa mkali ukizikutanisha timu zote za hapa mjini Dar es Salaam. Naam, na hapa studio ninaye kijana anayeendesha kurasa za social media za Simba Sports Club, Rabi Ume. Kwa kweli nimelazimika kumwalika Rabi kutokana na kazi yake nzuri anayoifanya kuhakikisha kwamba anawalisha taarifa kuhakikisha kwamba anaweka taarifa za muhimu zote kwenye kurasa za mitandao ya kijamii za klabu ya Simba ikiwemo uhodari wake wa utendaji wa kazi wa kuandika habari kwa umahiri wa hali ya juu pamoja na kupiga picha zote za video na still picha. Rabi, kwanza ni kupongeze kwa kazi yako nzuri sana, inanivutia.
Shukrani sana.
Yaani umefanya peji za Simba zimekuwa informative, eh? Mm? Watu yanayohitajika kujulikana kwa wakati yanafika. Ni kazi nzuri sana. Hebu niambie unawezaje? Naiona ni kazi ngumu na watu wengi wameshindwa, ndio maana nimekuita hapa. Ukiangalia timu nyingine wameshindwa kufanya unachokifanya wewe, wewe unawezaje?
Yeah, kwanza kwangu nafikiri sababu kubwa ni kitu ambacho nakipenda. Yaani mimi yani hata uniambie nifanye kazi masaa mengi naona kawaida kwa sababu ni kazi ninayopenda. Yaani mfano hata leo kuna timu tumetoka kuipokea wageni wa Simba Queens wamefika saa 9 usiku.
Ndio.
Kwa hiyo tangu nilikuwepo, kwa hiyo nimetoka nimeenda nimefanya kazi zangu zingine then nimemaliza ndo nimekuja hapa.
Ulikuwepo.
Kwa hiyo kwangu sioni kama ni ina ugumu wowote, na mara kadhaa huwa naambiwa na watu wananiambia, wewe unawezaje kufanya hiyo kazi? Mbona inaonekana ni kazi ngumu? Lakini nafikiri kwa sababu mimi
Ni ngumu kweli kweli, sio kidogo. Mimi nimefanya hiyo kazi, ni ngumu.
labda mimi naiona ni kawaida, labda kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Kwa sababu kama unajua unafanya kitu alafu unafurahia, huwezi kuona kama inakuwa na ugumu sana.
So how do you do? Unaenda una kamera yako, unasema tukio la kwanza nitapiga picha zangu kadhaa, alafu nitachukua video, alafu tena nitachukua interview. Unafanyaje?
Ikiwa mfano labda mazoezini, Mazoezini unajua
Hebu niambie kwanza kwenye kupokea ile timu ya imekuja timu kutoka Ujerumani na inaitwaje?
Ya St. Pauli.
Hiyo ni taarifa tupe, St. Pauli.
Ya imekuja ni wajua mwaka jana mwezi wa 8 timu yetu ya wanawake Simba Queens ilienda Ujerumani, walialikwa kule. Kwa na ile timu sasa hivi na yenyewe imekuja hapa nchini. Itakuwepo nchini kwa siku 15.
Siku 15.
Ya, kwa hiyo itafanya shughuli mbalimbali za kijamii, lakini pia itafanya utalii Zanzibar na Mikumi. Lakini pia watakuwepo tarehe 8 kwenye mechi yetu ya
Haitacheza mechi yoyote.
Ratiba yao hawatacheza, lakini watashiriki mazoezi kuanzia kesho na timu ya Simba Queens.
Sawa sawa, kitu kizuri sana hicho. Ndio maana ya halisi ya ushirikiano na ujamaa. Tarajie iko siku akina Mwanahamisi Omari Gaucho atakwenda kucheza soka ya kulipwa Ujerumani. Vizuri. Hebu niambie tukio la jana ulifanyaje? Ulivyokuwa pale? Kwanza
Airport. Mi kama kawaida na kwanza huwa lazima niwahi nifike mapema kabla timu yenyewe hawajafika. Kwa baada ya pale nimefika kujiandaa tu kuwapokea, lakini mimi ambacho huwa nafanya cha haraka zaidi huwa nataka niwe wa kwanza kutoa taarifa. Hata kama kuna vyombo vingine vya habari, unajua hata tukisafiri labda mfano tunaweza tukawa tunaenda Mwanza, mimi naweza kwa sababu mimi kamera natumia ina uwezo wa kurusha picha hapo hapo kutoka kwenye kamera kwenda kwenye simu au kompyuta. Kwa hiyo naweza labda tumeshuka kwenye ndege nikapiga picha, wakati tunatoka nje tayari mimi nishapost. Kwa hiyo mara zote huwa nataka nifanye hivyo ili kwa sababu najua wana Simba wanataka kupata taarifa za klabu yao. Kwa hiyo huwa najitahidi sana kuhakikisha wanazipata kwa wakati.
Na changamoto kubwa unayokutana nayo kwenye kazi yako ni ipi?
Changamoto labda kwenye mitandao, kwamba muda mwingine unajua kila mtu ana mawazo yake. Unajua hii kazi nao ni kama labda muda mwingine naona kama vile siasa, kwamba kila mtu ana, unajua ukimpa huyu nafasi kwa namna yake atafanya kazi, ukimpa mtu mwingine nafasi kwa namna yake atafanya kazi. Kwa hiyo sasa, na hata mashabiki nao kila mmoja ana mawazo yake kwamba huyu anapenda aone peji inaendeshwa hivi, huyu anapenda peji iendeshwe hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo hawavijui.
Lakini waajiri wako wako happy na wewe?
No, mimi napata support ya 100% kutoka kwa bodi, management na nafikiri hata kubwa kubwa.
Kufanya kazi na wachezaji. Wachezaji ni mastaa, kuna wengine wananata, unajua mchezaji unaweza kumuuliza kitu, yani unapata ushirikiano wa kutosha. Hebu niambie.
Huo star mimi nimeshawazoea, wanajua.
Ndio. Lakini wana shida kidogo, inabidi ujishushe kufanya nao kazi.
Kuna baadhi ya vitu napata changamoto kwa sababu wameshanizoea. Yaani wananiona sasa huyu rafiki yetu tupo naye. Yaani kwa vitu vingine mfano nikitaka kufanya, yes, ni kwa vitu vingine nitaka kufanya namwambia manager au namwambia Haji.
Na mdogo wao vile vile wengine kuna
Kwa sababu najua manager akiwaambia akamwambia yeye ifanye, atafanya kwa sababu atamsikiza. Lakini mimi muda mwingine vitu vingine nikiwaambia wanaona huyu mshikaji wetu. Basi wanaweka utani, maisha yanakuwa hivi.
Maisha yanaendelea namna hiyo. Na benchi la ufundi wanakupa ushirikiano wa kutosha.
Kabisa mimi napata ushirikiano
Kuna wakati, kuna wiki mbili zilizopita iliruka habari, kocha akapiga stop, hataki picha, hataki mtu kupiga picha, hata mpiga picha wa Simba ulisikia? Hata tu ulipigwa stop usipige picha mazoezini.
Wakati amefika mwanzoni ilikuwepo hivyo, lakini baadaye ilikuja tukamuelezea na mimi naenda sema kuna baadhi, mfano labda siku moja kabla ya mechi ni huwa hapendi, sio mimi tu, huwa hapendi kuona watu kwa sababu ya mipango yake.
Hataki uende. Watu wanaingilia, wanainterfere mipango yake.
Kwa hiyo labda siku moja kabla, labda siku mbili naweza nikaenda. Kwa hiyo mimi lakini najua napiga huwa na picha nyingi. Kwa hata nisipoenda muda mwingine naweza nikatumia nilizo nazo.
Sawa. Ulisikia Yanga waliajiri mpiga picha Simba eh?
Yule mpiga picha niliona kwenye mitandao baada, kwa sababu mi sio mtu wa kufuatilia sana habari za timu zingine.
Lakini ulisikia na uliona kwenye mitandao. Jamaa aliona picha ya Simba hivi amepost kwenye Instagram yake page kitambo, yani post zimekuwa screenshot, jamaa anashangilia yani Simba kabisa.
Ya baada ya kuiona inasemwa sana. Ya, niliona
Vipi nawe tukaenda kupekua pekua makabla yako tunaweza kukuta wewe ni Simba damu.
Hapana, ni Simba kabisa. Kwa sababu kwanza mpaka napewa nafasi wao wenyewe washajua kwamba huyu ni Simba ya.
Eh? Ni Simba. Rabi, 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 rabi.
Simba kabisa. Kwanza mimi ukija hata sikia.
Tukienda kuangalia Facebook hata huko chuo, huko sekondari wapi?
Wapi? Kwanza mimi nyumbani tu na jezi za na jezi na mimi wapi?
Tukiwafuata watu waliosoma nao, unajua shuleni si wewe ulicheza mpira shuleni, wewe tu mnajigawa. Mnajigawa, wa Simba wakae huku, wa Yanga wakae huku. Sijui kama ulikuwa huko Simba. Sawa, hebu kuna taarifa hapa nataka turudie kupata taarifa ya kocha Bakari Shime wakati anazungumza, alafu tutarudi hapa. Bakari Shime alipokuwa anazungumza tumsikilize.
Nje tunaona kwamba tumeimprove kiasi cha kutosha na baadhi ya makosa ambayo tumekuwa nayo tumeyasahihisha. Kwa hiyo timu iko vizuri kwa upande wa physical fitness, ufundi, mbinu, na hivi sasa tuko katika kipengele cha mwisho kabisa cha kushiriki katika kutibu akili zao, kwa maana kwamba kipengele cha 4 cha saikolojia lazima kiwe kiko vizuri, watambue umuhimu wa mechi, watambue namna gani wanatakiwa kupigana kwa ajili ya matokeo ya mchezo wa kesho kutwa. Kitu ambacho sina shaka nacho ni ushindani, kwa maana kwamba lazima kutakuwa na ushindani. Haya mashindano ni makubwa na kila hatua tunaokwenda maana yake watu wanajizatiti kuona kwamba na wao wanahitaji kuona kwenye World Cup. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi hata kidogo, na inawezekana ikawa na ushindani mkubwa tofauti na mechi ile ambayo tumecheza na Waganda na Waganda wa under 20. Kwenye timu ya under
Katika kukumbushana tu kwamba kesho timu yetu ya Under 17 inacheza na Uganda, kwa hivyo tunapaswa kwenda uwanjani kesho kuisapoti timu yetu. Rabi, mimi nafikiri sina la ziada. Nimekuja kuzungumza nawe hapo kuja mambo mbalimbali. Tumepata taarifa muhimu ya ujio wa St. Paul, lakini pia tumejua namna unavyofanya kazi zako na kwa umahiri mkubwa sana. Hongera sana bwana, lakini sifa zetu zisikulevye.
Shukrani sana.
Tunahitaji kuona zaidi na zaidi ya hapo.
Kwa sababu kila siku tunaendelea kujifunza kitu kipya na tuna mipango mikubwa ya kuendelea kuhakikisha tunafanya vizuri, kwa sababu mimi naamini Simba ni club kubwa na hapa ambapo tupo, yani sisi tunaona bado kabisa. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kuongeza nguvu ili kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi.
Ndio. Sawa Rabi, nakushukuru sana kwa kuja. Tutakuwa nawe tena siku nyingine tukikuhitaji hapa kuzungumza mambo mbalimbali.
Okay, shukrani sana.
Na huyo ni Rabi Hume, kijana ambaye anaendesha kurasa za social media za Simba Sports Club. Anafanya kazi zake kwa ufanisi mkubwa na wa hali ya juu sana, ni mfano wa kuigwa kwa wengine pia. Nadhani ndo peji za Simba kwa sasa hivi ndo ziko vizuri mno, ziko vizuri mno, na ndo maana hata zina wafuasi wengi, kwa sababu wafuasi hawaji tu kwa sababu ni peji ya klabu kubwa ya tangu mwaka 1930, na wanakuja kwenye peji kwa sababu kuna kitu gani. Katika awamu ya kwanza nilikuwa na beki wa zamani wa Bandari ya Mtwara na klabu ya Yanga Dar es Salaam Jaffar Abbas. Baadaye nikawa na Rabi Hume, kijana anayeendesha kurasa za mitandao ya kijamii za Simba Sports Club, ambaye kwa hakika anafanya kazi nzuri sana inayovutia. Taarifa yoyote kuhusu Simba unaipata kwa wakati mwafaka kabisa kabisa kabisa. Ni kazi nzuri inafanywa. Kijana amekuwa mbunifu pia. Kuna wakati kunakuwa hakuna matukio yanayoendelea Simba, lakini amekuwa mbunifu wa kujua aweke kitu gani cha kuvutia. Ni mbunifu mno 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 mno. Anastahili pongezi, lakini tumwambie asilewe sifa. Naam, ni wakati mwafaka sasa kuwageukia wachambuzi wangu hapa kwa ajili ya mijadala yetu tulionayo mezani. Na kama kawaida siku za Jumamosi huwa tunakuwa na Amiri Mhando, na Songelia Kilinga, wote hao wanatokea kampuni ya Tanzania Standard Newspaper TSN, na Ramadhani Mbwaduke kutoka Uhuru Publication. Waungwana, habari zenu?
Nzuri.
Mezani hapa leo katika mjadala wetu tunaanza na Azam Sports Federation Cup. Mabingwa watetezi Azam, vigogo Simba na Yanga pamoja na Ndanda na Mungo, Kagera Sugar, Alliance na Sahare All Stars ya daraja la kwanza zimefanikiwa kwenda robo fainali ya michuano hiyo. Naanza na Nasongelia Kilinga. Tuambie hii bato ya robo ya 16 bora ilikuwa bato ya aina gani kwako kwa ulivyoishuhudia na ulivyoona matokeo yake?
Ya, ilikuwa ni bato ngumu sana hasa kwa timu kubwa. Tumeona nyingi ni kama zimepenya kwa matundu ya sindano. Simba wamepenya kwa penati, Azam wamepenya.
Watu walisali mpaka dakika ya mwisho.
Yeah.
Mungu akose. Mungu jalia akose. Dua gani jalia akose?
Azam pia walipenya kwa penati. Yanga ukiangalia walipata goli moja kwa mbinde, kwa sababu kwa mbinde kweli kweli.
Kwa mbinde kweli kweli.
Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa timu zote kubwa. Lakini ndio hadhi ya mashindano ya namna hii ya cup. Kama unaona hata Europe timu ndogo huwa zina
Liverpool tayari mapema tu haipo kwenye mashindano gani?
walitolewa kwenye Carabao Cup na Aston Villa kwa sababu waliweka kikosi cha pili. Lakini mara nyingi mashindano kama haya huwa yanaleta surprise na ndio mashindano mazuri, yanaleta changamoto, yanahamasisha wachezaji walioko katika grassroots. Kwa hiyo tutarajie vile vile kwenye hatua inayofuata ushindani utaendelea kuwa mkali. Yeah.
Amiri, Kusini wamepeleka timu mbili nane bora kama kanda ya Ziwa. Imeenda Ndanda, imeenda Namungo, na huku kanda ya Ziwa wamepeleka Kagera Sugar, wamepeleka na Alliance. Unacheka.
Na Dar es Salaam pia.
Dar es Salaam kwa hadhi yao sio jambo la ajabu, lakini nazungumzia mikoa nyanda kama za kusini huko kupeleka timu mbili, yani inaenda Ndanda na Namungo, afu kule kanda ya Ziwa na kwenyewe unapeleka Alliance, yani naona kama ni si kawaida.
Na pengine nao stand nao wangefanikiwa wakati fulani ingekuwa tatu, lakini sasa ndio hivyo, nguvu imekuwa ndogo, nguvu yao. Kimsingi ni mashindano mazuri kwa ukiangalia katika timu nane, tatu zina uzoefu wa michuano ya kimataifa kwa maana ya Simba, Azam na Yanga. Yani zinajua hiyo ladha ya michuano ya kimataifa kwenye hatua kama hizo. Lakini pia kuna timu moja hapo ambayo imenani na ime JKT ambao waliwahi kufuzu kwa hatua kama hiyo, isipokuwa hawakucheza yale mashindano kama unakumbuka mwanzoni mwa miaka ya 2000.
Jina lilipelekwa.
Jina lilipelekwa la klabu nyingine.
Mwina Kaduguda.
Wakati wa Alifanya uamuzi wakati ambao alikuwa anasema ni uamuzi sahihi kwa ajili ya kuokoa nchi ipate mwakilishi, kwamba vinginevyo ingekosa mwakilishi.
Kidume kwa Mwina Kaduguda.
Kwa hiyo utaona aina ya timu hizo tatu kubwa, lakini kuna moja hiyo nayo isema hiyo JKT ina.
Hebu tukumbusha ifanyaje Mwina Kaduguda?
Ilikuwa wakati wa kutuma jina la
Timu zilizotakiwa kushiriki ni zipi na zipi?
Wakati huo ilikuwa ni Simba na Mlandege.
Simba na ndio zitakiwa kushiriki.
Amini ilikuwa inatakiwa nani JKT na Mlandege, kitu kama hicho. Sasa kilichotokea ni kwamba muda wa kutuma majina umefika na hayajatumwa. Sasa ili kuokoa nchi angalau ipate mwakilishi, basi akatuma jina la Mtibwa, la Simba na Mtibwa ndio kama majina ambayo walikuwa wamekwenda. Kwa hiyo
ligi ilikuwa haijaisha.
Ligi ilikuwa bado haijaisha.
Sawa, sana.
lakini Aliokoa nchi.
Mwaka 2000 ilikuwa 2000 na ngapi?
Hapana, 2002 au 2003. Mwanzoni mwa miaka 2000.
Sawa sawa, si vibaya. Ramadhani Mbwaduke, Sahare All Star timu pekee ya FDL inaenda nane bora.
Ni jambo zuri, na pengine kwa jinsi inavyoonekana hizi timu kubwa za Premier zilikomaa kwelikweli katika michuano hii mwaka huu especially, licha ya kwamba zilipita nyingine katika tundu ya sindano, lakini inaelekea zimewekeza nguvu huko, pengine baada ya kuona mwelekeo wa ligi kuu.
Hebu tuizungumzie Sahare. Sahare katika njia yake walimtoa Mtibwa.
Nayokumbuka zaidi game ya mwisho na Panama ambao wameshinda za kutosha goli 5, kwa sababu Panama ni timu nzuri sana
mpaka kuitoa Mtibwa wa Sahare. Tena kule kule Manungu.
Yeah.
Walipiga kwa penalti nafikiri.
Mimi sikumbuki vizuri.
Lakini waliwatoa Mtibwa.
Waliwatoa Mtibwa kwa penalti nafikiri kule kule Manungu. Mechi sio Manungu, Morogoro, Gairo asidhani.
Gairo.
Nafikiri kwa Manungu ni hatua za mwanzoni ilikuwa Manungu haija, sababu mechi iliyopita walicheza na nani hawa Sahare? Mechi iliyopita walitoa timu ya kwao Tanga nafikiri.
Sikumbuki mechi iliyopita ilikuwa ni nani, lakini nafikiri kabla hapo ndio waliwatoa.
Sio wameitoa nani, wameitoa African Sports hawa Sahare mechi iliyopita. Wakati tunaendelea hapa tutapata.
Lakini Sports walicheza na Coast wenyewe kwa wenyewe.
Lakini all in all sasa watadhihirisha umadhubuti wao kwa sababu sasa wamezungukwa. Tuseme kama vile mtu uko peke yako hapo umezungukwa na samani majibu ameshiba makubwa, kwa sababu timu nyingine zote ni za Premier League. Yanga atashinda yao kama unavyoona cheza na Gwambina, lakini Gwambina wako vizuri katika kundi B kwenye ligi daraja la kwanza. Wao wana pointi 31, wanaofuatia Geita Gold wana pointi 25, wanaofuatia AFC wana pointi 24, na zote zimecheza mechi 15. Kwa hiyo ni timu nzuri. Kwa hiyo matokeo yake ni hatua ambayo mashabiki na wapenda soka walinufaika kwa kweli, kwa sababu zilikuwa za kusisimua, wala sio zile za unaona tu mezani hii inashinda tu kirahisi. Sio rahisi hivyo. Ilitegemea kazi nzuri iliyofanywa na Haruna Niyonzima kuwavusha Yanga mpaka kuonyesha vile kocha Luke anakwenda Haruna Niyonzima kwa kumheshimu tu kwa goli hili na kuwavusha pale, anaenda kama kukisafisha hivi kiatu. Kwa hiyo ilikuwa sio mechi ya kitoto.
Na inapofikia kocha anamshukuru mchezaji namna ile, kwamba hali ngumu.
Yalivutia sana. Sio kazi ndogo.
Sawa, tutarajia robo finali tough pia nasi, eh?
Yeah, tutarajie tough kwa sababu
Ujue utapigwa draw.
Kwa sababu
Hivi katika draw inawezekana Kariakoo Derby ikarudi. Inawezekana au kuna zile seed kwamba hawakutani katika hatua hii. Kuna utaratibu fulani unaweza kuwa umewekwa kwamba wale wote Simba na Yanga wanakuwa host wa mechi labda. Katika upangaji wa draw huwa zinapangwa nne alafu wanachaguliwa kuingia.
Wa draw lazima inazingatia. Kuingia.
Inawezekana Simba na Yanga zikawa katika
Unaweza kuwa separated maybe.
It all depends.
Wanaweza wakawa katika kwenye chungu kimoja cha kuwa host yani.
Kwenye poti ya seed ya
Yani kuna chungu cha host sijui wanachukulia huku inawekwa huku.
Ila bado probabilities wanaweza kukutana vile vile.
Alafu nachukulia katika hatua hii
Why not?
Tutamuta mzee Madadi hapa.
Si draw bwana.
Tutamuta mzee Madadi wiki ijayo, kabla wiki ijayo ndo Simba na Yanga.
Labda kwako unapenda ipi ambayo ningekuwa nzuri labda kwa nani, kwa maana ile ya kuchagua timu nne ili wengine waingie, au iwekwe tu ile ya pamoja kwamba yeyote atakayeokota anacheza na yeyote. Ipi ni nzuri?
Mimi sipendi, mimi napenda utaratibu ufuatwe.
Basi kwa sababu
Best practice kwa hatua hiyo waliofikia, hii ni draw ya random. Kwa best practice kwa maana kwamba kuangalia kwingineko huwa vipi katika hatua hii.
Na tungehitaji draw tofauti kidogo ya wazi zaidi kuliko ni ile ya wao na wao tu ya kushirikisha na watazamaji.
Haina nani.
Draw inakuwa iko live zaidi au mnasemaje?
Yeah.
Draw live zaidi na watu wamekaa kwenye TV zao, jamani leo draw live kweni huko na line za simu zinakaa wazi, mnaona hivi draw inakuwa live zaidi.
Inapendeza, yeah.
Mimi nafikiri ni wasikivu wamekusikia.
Yeah.
Wewe tapatabu hapo. Anakuja bwana, hebu tuinulie bwana. YNGA. Inakuja SIMBA.
Mimi nafikiri itakuwa draw nzuri.
Muda mrefu bwana hatujaona mechi zaidi ya mbili za Simba na Yanga bwana. It's too much. Kwenye mapinduzi wanakwepana, kwenye ngao ya jamii muda mrefu hawajakutana. Sasa hivi Simba na Yanga kila bwana mechi mbili tu bwana.
Ligi.
Ipo haja bwana msimu wa watu.
Ila wakati mwingine hawakwepani, wanang'olewa. Wakati mwingine sio kukwepana, wanakutana na maji mazito.
Yaani tuwatafutie sababu msimu huu wakutani mara tatu, unajua
Au mmoja wapo acheze na Azam pia. Yaani yoyote acheze na Azam pia itakuwa nzuri.
Na ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo Amiri, kwa mechi 9 kupigwa sehemu tofauti, lakini pale Jamhuri Dodoma JKT wanawakaribisha Azam FC.
Azam.
Tutarajie nini nasi pale Jamhuri Dodoma, JKT na Azam?
Mechi
Azam.
ngumu kwa Azam ambayo sasa hivi imekuwa iki struggle katika mechi tano za mwisho, wameweza kushinda mbili tu, mbili wametoa draw, mbili, moja wametoa draw, mbili wamepoteza. Kwa hiyo na kwa tatu za mwisho unaona wame drop points nyingi sana. Na JKT umekuwa kidogo na msimu mzuri, kwa hiyo tutarajie mechi ambayo ni ngumu, lakini ni kidogo nawapa nafasi Azam nikiona wakitaka kufufuka ili waendeleze ile race yao pale ya ubingwa. Yeah, kwa sababu gap sasa.
Amiri.
Kwangu JKT kwanza sasa hivi wamehamisha makazi yao. Mwanzo mechi zao walikuwa wanacheza Isamuhyo na uwanja wa Uhuru, kwa hiyo watakuwa nyumbani uwanja wa Jamhuri, wako nyumbani. Lakini mara nyingi mechi zao na Azam huwa hazitabiriki wanapocheza. Kama unakumbuka kuna mechi ya mwisho ambayo walikuwa wamecheza pale Chamazi katika msimu uliopita, mechi ambayo wengi hawakuitarajia. Ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinaisumbua sana Azam wakikutana. Lakini pia Azam ya sasa imekuwa kama alivyotoka kuzungumza mwenzangu, haipati matokeo ya kuridhisha. Sio timu ambayo unaweza ukaichukulia 100% kwamba inaenda kufanya vizuri. Timu ambayo wakati fulani imeyumba hasa kwenye safu yake ya ushambuliaji. Sasa hivi ukiwaona Chirwa, Ngoma sio wale ambao wanaweza wakakupa matokeo wakati wowote. Kwa hiyo kwangu naiona ni mechi ambayo iko nusu kwa nusu, kwa maana yote anaweza akafanya vizuri. Hata JKT ina wachezaji wazuri ambao wana uzoefu na ligi, lakini pia ni timu ambayo inaimarika kila wakati.
Rama.
Ni mechi ya kuvutia kwa sababu JKT tangu wawafunge Simba kwa goli lile la Adamu Adamu hawajawahi kufungwa. Wameshinda, wakatoa sare, wakashinda. Yani wamewafunga Kagera, wamewafunga Mtibwa, yani baada ya kuwafunga Simba, lakini wakatoa sare na Lipuli na Biashara. Kwa hiyo ukiangalia katika mechi tano zilizopita wameaccumulate karibu point 11. Wakati Azam mechi iliyopita wamefungwa na Namungo, ya nyuma yake wametoa sare na Ndanda, ya nyuma yake wamefungwa na Coast. Kwa hiyo wanakuwa kama vile nyati aliyejeruhiwa, kwa maana kwamba safu yao washambuliaji wanajiona kabisa wana kazi ya ziada, kwa sababu kumbuka katika mabeki Azam ukiondoa Simba ambao wameruhusu magoli 12, wanaofuatia kwa kuruhusu magoli machache ni Azam goli 16, lakini kuruhusu kwao magoli machache hakuendani na utendaji mzuri wa safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo leo pana beto ya watu ambao wana hasira ya kuwa na matokeo mabaya katika mechi tatu zilizopita dhidi ya timu ambayo imeshaonja utamu wa kushinda, na wakifanya vibaya wao JKT katika mechi tano zilizopita naonyesha ni sare. Kwa hiyo mechi itakuwa ya kuvutia. Na isitoshe JKT hawamtegemei mtu mmoja. Siku ile kwenye Simba alifunga Adamu Adamu. Mechi yao ya mwisho mfungaji alikuwa Hassan Mwaterema. Kwa hiyo wafungaji wako wengi, hawamtegemei mtu mmoja. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri na kusisimua.
Na Azam pia wana wafungaji wengi, sio mmoja.
Wanafungaji wengi sio mmoja, lakini hao wengi hivi karibuni wamewaangusha. Mechi iliyopita wamefungwa na Mungu 1-0, na maana wameondoka na 0.
Mechi ya nyuma yake na Ndanda 1-1. Mechi ya nyuma yake amepigwa na Coast.
Huyo Namungo unayemsema Namungo ambaye akiwa ugenini dhidi ya bingwa mtetezi ilipigwa ni bebe pale.
Hayo yote hayatoshi kuwatetea kina Aubrey Chirwa na kwa sababu kwa mfano hata ukiangalia top 10 I mean wafungaji pale, ukimwondoa Kagere ana 14, anayefuatia Reliant Lusajo wa Namungo ana 10. Anaofuatia hapo sasa unamkuta Yusufu Muhilu wa Kagera ana 9. Anayefuatia bado mkuti mchezaji wa Azam hapo unamkuta unawakuta kina Darwesh Saliboko, umeona?
Hiyo nayo ina maana kubwa sana.
Alafu ndo unamkuta Aubrey na Aubrey Chirwa yupo hapo sasa, alafu ndo unamkuta Molinga na 7.
Hiyo umezungumza ina maana kubwa sana.
Yeah.
Unapoona timu inaongoza ligi basi na kwenye ufungaji pia lazima wawe wana watu angalau kwenye top 3, angalau wasio wa kwanza, lakini top 3 wemo na sio kama haongozi basi kama haongozi po top 3 wawe wawili.
Yeah. Yes. Yeah. Wemo, Yes. Ambao wana share.
Wanachuana.
Kwa hiyo hapo umeona mwalimu.
Well, nakushukuru sana Rama, nakushukuru Nas na Amiri kwa mtazamo wenu juu ya mechi ya JKT na Azam, na sasa naomba tuhamie kwenye mechi itakayopigwa saa 11 ya jioni uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam kati ya Yanga na Alliance kutoka kule Mwanza. Hii ni mechi baina ya wanarobo finali wa Azam Federation Cup. Inawezekana wakacheza hapa na wakacheza tena kwenye Federation Cup kama ilivyokuwa Yanga na Prison.
Yes.
Yanga na Prison wamecheza mechi tatu msimu huu. Kwa hiyo inawezekana pia wakakutana katika mechi nyingine tatu. Nasi, hebu tuambie tathmini yako mechi ya leo Yanga na Alliance,
Tathmini ni kwamba nayo itakuwa mechi nzuri kwa maana Yanga wame struggle hapa kwenye mechi za ligi kuu, mechi 4 mfululizo wametoa sare. Hawajakuwa na matokeo mazuri sana, kwa hiyo na hata performance yao siku za karibuni huioni kama ni wana struggle sana kwenye pass hata 4 5, unaona inazidi kushuka.
na confidence inazidi kushuka siku hadi siku.
Kwa hiyo ni mechi ambayo haitabiriki kidogo leo, ingawa Yanga najua wataingia na hasira kidogo, lakini hiyo inaweza ikawa ika act dhidi yao, yani Alliance wakatumia hiyo kama ni weapon ya kushinda. Kwa hiyo tutarajie mechi ya ushindani sana, ya ushindani kwa sababu Alliance wanajulikana ni wachezaji wepesi, wana footwork nzuri, wanakimbia sana. Kwa hiyo Yanga lazima waje wakiwa wako cautious, kwa maana haijulikani ni na approach ya mchezo itakuwaje.
Naam, Amiri,
Wachezaji wa Yanga naamini naiona mechi ambao wataingia kwa pressure kubwa sana pengine kuliko mechi nyingine yoyote kuchukulia matokeo yao ya mechi nne zilizopita. Kwangu na mechi iliyopita ya FA ya Azam Sports Federation niliona Yanga ambayo kidogo ilionekana angalau kuwepo kwa Tarik Sefu, kuwepo kwa Nchimbi pale kwa pamoja, niliona angalau kidogo walijaribu kuchangamka changamka tofauti na mechi nyingine za nyuma. Kwa hiyo naamini pengine leo wanaweza wakawapa kitu mashabiki wao, kwa sababu wanajua mashabiki wanaumia. Mashabiki wanaumia na matokeo yao, wanataniwa, lakini sio kutaniwa tu, kuna uwezekano mkubwa wakapoteza nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu matokeo yoyote ambayo kwao yatakuwa kinyume na ushindi yanapunguza nafasi kubwa ya kumkaribia mtu ambaye kama Yanga akishinda mechi zake mbili za viporo anakuwa ameachwa point 15 16. Sasa point 16 ina maana kwa sasa hivi tena leo matokeo yote kinyume na ushindi ina maana hiyo nani inazidi kuwa kubwa sana. Kwa hiyo kama kuna mechi ambayo Yanga wanahitaji matokeo basi ni ya leo. Kinyume cha hapo ligi inakwenda kasi, mechi zinakaribia, wasahau, waelekeze nguvu kwenye kombe la shirikisho ambalo pia huna uhakika kwa sababu nguvu kubwa ya watu wengine nao wanaelekeza huko. Kwa hiyo kwangu Yanga nafikiri ni mechi ambayo wanahitajika kutumia kila aina ya nguvu wapate ushindi. Lakini sasa Alliance nao pamoja na kwamba licha ya kuhitaji ushindi wa kawaida, lakini kama unavyojua mwaka huu zinashuka timu nne moja kwa moja na timu mbili ambazo zinakwenda kucheza kwenye playoff. Ukiangalia, ukiacha timu ambayo inashika nafasi ya sita, hizi zilizobaki nyingine zote kuanzia wa saba kushuka chini bado hazina uhakika yupi ambaye atakuwa kwenye playoff. Kwa hiyo ingawa kimsimamo wanaonekana bado wako juu, Alliance wanahitajika kushinda ili wajiweke katika nafasi nzuri zaidi.
hilo hujaliweka vizuri.
Naam.
Zinashuka timu 6 sio 4.
Timu nne
4, alafu 2 playoff.
Timu nne.
zinashuka, timu nne moja kwa moja.
Alafu 2 playoff.
Ngoja kwanza nikwambie, sikiza kwanza nikwambie, ili kuiweka sawa kwa mtazamo wangu mimi ambao sio sheria, katika maoni tu, zinashuka timu 6, Zikishuka timu sita, mbili zinakwenda kwenye playoff ya kuwania kubaki ligi kuu, nne bye bye. Ukisema zinashuka nne unakosea. Kwanza four teams must drop.
Ndio maana
Ukidrop then timu mbili zile zilizoshika nafasi ya kumi na ngapi na kumi na ngapi zinakwenda kucheza kuomba kubaki ligi kuu. Kwa sababu ukisema zinashuka timu nne ina maana kwamba zile zikienda zinabaki, wakati zikienda kwenye playoff zikipigwa baba jeni.
nazo zimekwenda.
Sasa
Ndio maana nasema zinashuka timu sita,
Kwa hiyo tafsiri tu hapo.
kwa tafsiri hiyo inamaanisha hata huku kwenye first division zinapanda timu mbili au nne.
Mbili.
Mbili.
mbili au nne.
Maana utasema
Hapa
Ehe.
zimepanda nne. Maana
zinapanda timu mbili.
Yaani ni katika sisi kama wanataaluma katika namna ya kuliweka jambo hili sawa, kuwasaidia na wengine, tuseme zinashuka timu sita, isipokuwa mbili zinaweza zikarudi ligi kuu kama zitashinda mechi zao za playoff.
Kinachotokea, ngoja Kanuni sasa inasema zinashuka timu nne moja kwa moja, halafu timu mbili zinakwenda kwenye playoff. Ndio kanuni inavyosema.
Hiyo kanuni, na katika sisi kuifikisha katika umma, kanuni yao wametengeneza watu wa mpira, sisi tunalifikishaje?
tafsiri tu niko sawa. Mahmudu, hiyo umeongea vizuri sana, ile changamoto aloisema Nasi hapa.
Ndio.
Je, na wale wanaopanda tusemeje wanapanda wangapi? Maana yake wanapanda wanne, ila nne, ila nne zile mbili zinakuwa zimepanda, lakini inabidi zipambane ili zibaki huko, inabidi zishuke.
Zinapanda mbili au nne. Kwa sababu hiyo iko wazi, hatuna kwa sababu gani unajua? Ikitokea timu za daraja ya kwanza zikazipiga kama zikazipiga timu zilizotoka ligi kuu, inakuwaje? Zimeshuka timu ngapi?
Sita.
Zitakuwa zimekwenda sita.
Sawa. Nije kwako hapa Rama.
Yes.
Yanga wanacheza mechi leo hapa Taifa na Alliance saa 11 ya jioni, na Jerry Muro amesharudi Yanga rasmi.
Ndio.
Anakuambia kuonewa sijui nini, mateso, huzuni, basi.
Nianzie hapa tulipoishia kusema. Au Alliance wapo katika lile kundi sasa la timu sita. Wana pointi 29, tofauti yao na Mwadui ambayo iko katika nafasi ya 4 kutoka chini ni pointi 7, lakini Mwadui wana mechi chache, wamecheza 23. Maana wakicheza 24 ikitokea wakashinda, gap sasa kati yao na Alliance zinazidi kushuka inakuwa pointi 4. Kwa hiyo maana yake Alliance wana kazi ya ziada. Kila mechi kama hii ya leo ya Yanga wao kwao ni kama fainali, ili kujiweka katika nafasi nzuri asiingie katika hilo kundi la timu sita, kwa maana 4 za kushuka na 2 zitakazoshuka, lakini zitalazimika kucheza playoff. Na Alliance wakimfumania mtu anampiga za kutosha. Walimpiga Mbao goli 4. Leo wanacheza na Yanga. Yanga wana hasira, lakini bahati mbaya hasira ya Yanga huwa haiakisi uwanjani. Mechi 5 zilizopita 4 wameishia kutoa sare. Lakini bahati mbaya sio tu sare. Takwimu za kwenye mchezo ndio zinawakatisha tamaa zaidi wachezaji nani mashabiki wafuasi wa Yanga.
Ya shabiki
Kwa mfano mechi na Coast, possession overall 50-50. Kwa hiyo huwezi kusema Yanga wanamiliki mpira, ni 50-50. Kipindi cha kwanza dakika 45 Yanga wamerejista shoti 3 tu on target. I mean zote kwa ujumla. Kati ya hizo on target 2, off target 1. Dakika 45 maana yake kwa wastani kila dakika 15 ndio wanapiga kashuti kamoja. Kipindi cha pili dakika 45 zote mashuti yaloenda nje na ya kulenga goli lilikuwa moja. Dakika 45. Possession 50. Maana utasema labda wamesusiwa mpira wanaocheza wapate nafasi ya kufunga kwa sababu Coast labda walicheza kwa low block system, yani ile ya kupaki basi. Si kweli, kwa sababu hata possession wana asilimia 50 kwa 50 na Coast. Lakini shuti moja tu. Yanga ambayo imetoka kufanya uboreshaji kwenye kikosi, kwa maana kwamba ukiwataja pale majina yanavyokuwa makubwa, kina Yipe, kina Molinga walikuwepo, lakini kuna Tarik Saif Kiakala, kina Ditram, kuna Morrison anayetembea juu ya mpira.
Morris.
Lakini sio hilo tu, wanaimarisha mpaka kwenye eneo lao la usemaji na uhamasishaji kama hivyo unavyotoka kusema. DC amekuja kuongeza nguvu. Bahati mbaya sana wanaangushwa na kinachochezwa, sio tu matokeo mabovu, takwimu mule uwanjani pia mbovu. Mechi na Coast, Yanga ameongoza hadi faulo 25, wakati Coast ambayo ni kwa majina na historia ya timu, Coast ni underdog kwa Yanga, wamecheza faulo 15. Yanga anacheza faulo 25. Halafu shoti moja kipindi cha pili dakika zote 45. Kwa hiyo unajikuta Yanga wako vizuri. Eneo la kuadhirishia mashabiki wao kwamba wanaendelea kuimprove ni leo wanapocheza na Alliance. Kwa sababu hata kocha Luke Ayme anazidi kujiweka performance mbovu. Ukichukua matokeo yake yote tangu aongoze Yanga ambayo ni mechi 10, sasa sare 4, kupigwa 2, kushinda 4, maana yake ni performance yake ni asilimia 53. Anazidiwa na Zaira asilimia 58.5, anazidiwa na Mkwasa asilimia 75 ya performance katika mechi zao 4 na 8 walizoziongoza. Hivyo mechi ya leo uzuri wake na utamu wake unatokana na haya ninayoyasema, kwa sababu kila upande watataka washinde. Alliance kujiweka mbali na janga la kwenda kwenye timu 6 za kushuka daraja na playoff. Yanga kuleta nani matumaini kwa mashabiki wao kwamba wanaendelea kuimarika, lakini pia kupunguza gap. Pointi zipo nyingi sana baina yao na vinara wa ligi na wao. Ni mechi nzuri.
Sawa. Nas
Naam.
David Molinga sijamuona kwenye mechi mbili tatu zilizopita za Yanga, eh?
Yeah,
Nini shida? Anaumwa ama
Sina details za inawezekana ni plan na kocha na
plani za kocha tu zinamkataa? Amiri, Molinga ana shida gani?
Hata mimi sijapata nani yoyote kwa maana,
Ramo, anafahamu lolote kuhusu Molinga?
Molinga mimi sidhani kama anaumwa, isipokuwa labda kama unavyosema, labda plani za kocha, kwa sababu Molinga ana mwili mzuri, anajua pa kujiposition, hayuko aggressive.
plan za kocha.
Kwa pengine kocha kwa sababu ana Tarik Seif Kiakala amesajiliwa ili asolve hilo tatizo, ana Ipe, ana Ditram, pengine japokuwa bahati mbaya sana Yanga huyo Molinga ulimtaja ndo anaongoza magoli, huwezi amini. Tangu ligi ianze amecheza hizo mechi zote 22, ana goli 7. Timu ambayo inataka kucompete chukua ubingwa, ana goli 7, ndo kinara wa Yanga. Ukiweka katika msimamo hivi, yeye ni miongoni mwa, yani ukiwataja pale utajaja namba 1 ana magoli 14, namba 2 ana goli 10, 8 Lusajo, namba 3 Yusuf Mhilu ana 9, wanakuja kina Obrey Chirwa, Darwesh Saliboko na Paul Nonga wana goli 8 8, alafu inakuja kundi la wachezaji wenye goli 7 wako kama watatu hivi, yeye yumo. Ndo top striker, top scorer wa kikosi cha Yanga mpaka sasa. Kwa kocha na wakati mwingine
Na Mapinduzi Balama siku za karibuni
Amekuwa kiwango chake kidogo naona kama kime drop, si yule Mapinduzi aliyekuwa na performance nzuri sana hasa mechi ya Simba na Yanga.
kiwango chake unakionaje?
Alikuwa aggressive.
Na hii ni tangu baada ya mechi ya Simba na Yanga afunge ile goli lake zuri.
Nimeona
Ukiangalia kutoka hapo hata Zanzibar performance yake Mapinduzi Cup haikuwa ya kuvutia,
nimeona performance
lakini
na tangu hapo
yake.
juzi alicheza.
alicheza lakini hakuwa na performance nzuri.
Cheza hakuwa yule, lakini alicheza na nani wakati
anasema anacheza na nani huu muunganiko. Unajua wakati mwingine
Inawezekana
mwingine.
Kwani ndio waliocheza nao kwenye mechi dhidi ya Simba, ndio
muunganiko
alicheza nao dhidi ya Simba.
anaocheza nao.
Kuna Niyonzima,
Hajaanza kucheza nao wale wale.
Banka achezi, sija anaumwa sijui nini, si ndio?
Mechi iliyopita Banka alicheza,
aliingia.
Aliingia Adeyumu yule
aliingia. Kwa hiyo tuseme kwamba unataka kunishawishi kwamba ili acheze vizuri Mapinduzi Balama basi Adeyum na Banka wawepo uwanjani.
Unajua iko hivi Mahmudu, naweza kusema hivi kwa sababu ujue jamani, timu mpaka tunione inacheza vizuri pale ni muunganiko na huo unatengenezwa. Yanga bado kizima moto zima moto kwa sababu wachezaji wamesajiliwa karibuni, kocha karibuni. Kwa wakati mwingine tunaweza tukawabebesha mzigo wachezaji, lakini kiukweli kwa kanuni za soka wanahitaji muda kutengeneza hiyo inaitwa muunganiko kabisa, kwa sababu wachezaji nafikia mahala
Sitaki nikubishie, sitaki nikupinge, lakini naamini mchezaji mzuri ni yule ambaye anaweza kucheza kwenye mazingira yoyote. Kwa maana hiyo, hizi kelele za kumtaka kijana national team tuziache, kwa sababu huko national team huko Adeyum hata kwenda huko Banka kwa
Hapana.
Banka
pengine naye asiende.
Lakini Bin Zuberi kwanza tusiseme kwamba yani ile ya kusema kwamba Adeyum na Banka inaonekana kwamba usitafsiri.
Sio mimi niliosema, lakini kwanza sio mimi niliosema.
Nasema usitafsiri hivyo kwamba uwepo. Sawa, lakini naona kama nataka kuipigia hapana.
Bwana Ramadhani Mbwaduke ameuliza amecheza na nani, yani tunamzunguka kina nani?
Mimi nafikiri tuchukue la kwake kwamba mfumo bado
Lakini
yeah.
ambao haujakaa vizuri, muunganiko wa timu tuwape muda na nini.
Tuwape muda wa yeah.
Kama unavyoona pale ulivyokuwa nani aliyotoka mtu aliyokuwa ameangalia ya wakati anazungumza Jafari kuhusu ile bandari ile alikuwa anaona wakina Bute wale nani wakina Abubakar, yani unaona wakati
Yeah. Kina Abubakar Hassan
marehemu Ismail Isa.
marehemu Ismail Isa wale mwishoni walikuwa kama ndugu yani.
yeah.
Yani tayari kwamba umetengenezwa muunganiko ambao anajua akimpelekea Ismail Isa itakuwaje, Chacha Kibago anafanya nini, Hamisi Jacosti, yani ilikuwa bandari fulani hivi ina watu. Sasa ule ndio muunganiko ambao pengine hata Simba tayari tayari wamekaa pamoja kwa muda mrefu.
Kagere na Boko unamuona pale
Kwa hiyo mimi naamini Yanga wanachohitaji ni kuwa wavumilivu na timu yao. Uzuri wake mpira bwana unachezwa hadharani. Itakwenda mwisho unasema huyu bwana sio swala la muunganiko.
avumiliki
Hapa sio swala la muunganiko. Hapa hakuna kitu, hakuna mchezaji.
mchezaji.
Sawa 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 sawa. Bado niko na bwana nani na Songeli ya Kiringa.
Naam.
Hawaruhusu magoli, lakini kama bado safu ya walinzi wa katikati Yanga kama bado hivi haijapatikana suluhisho. Ndio maana mara leo utamkuta kaanza Said Makapu na Lamine Moro, mara leo ataingia ndani pale.
Nini Kevin.
Ali Mtoni juzi mara mwisho naye alikuwa introduced kwenye timu karudishwa. Vincent Dante sijamsikia muda mrefu, lakini kuelekea Simba na Yanga listi zinazopangwa kwenye mitandao ya kijamii unaona Dante yumo. Sasa hii inakuwaje hii?
Yeah, kuna kitu coach Luc Eymael bado hajakipata, yani hajapata ile first 11 ambayo yani kwamba hii ndio timu yangu ya kuanza nayo katika mechi ngumu na nini. Ukiona kwenye defense hiyo amekuwa akifanya mabadiliko ya mara kwa mara, kwa hiyo na hiyo inatokana na maybe performance ya kila anayemjaribu. Kevin ambaye tunamuona sasa hivi si Kevin yule wa misimu mitatu minne iliyopita. Kuna mistakes fulani fulani.
Zinatokea. Kwa hiyo saa nyingine kocha anakuwa convinced labda nimpumzishe, nimwanzishe Ali Sonso, naye vile vile unamwona kuna mistakes fulani fulani anazicommit. Kidogo ambaye amekuwa kwenye kiwango cha kushawishi kidogo ni Lamine Moro ambaye unamwona katika kila mechi anakupa performance ambayo inaisaidia timu. Nadhani ni issue ya muunganiko na nani anaweza akacheza na nani katika mechi namna gani.
Amiri, kwenye center back Yanga pale hapajatulia pale.
Ni kweli hapajatulia. Timu haipangwi, timu huwa inapangwa mazoezini kulingana na kile ambacho mwalimu amekiona mazoezini, anakijaribu mazoezini, alafu baadaye anakuja kukifanyia kazi kwenye, yani kuja kukionyesha sasa uwanjani. Kwa hiyo ndio maana umeona mwalimu amekuwa amejaribu watu tofauti tofauti kila wakati, lakini kwa mfano mechi ya mwisho hawakuruhusu bao kwa maana alicheza Makapu na Lamine Moro, alafu Kevin akasogea mbele Mechi mbili za mwisho.
Mechi mbili za mwisho. Sababu hata Tanga hawakuruhusu bao.
Kushoto alicheza Jafari ambaye anaonekana katika nani, Jafari angalau kwamba sasa yeye ni kama ile na upande wa kushoto kama kumetokea kama ni suluhisho fulani uchezaji wake, na kulia Juma Abdullah amerudi vizuri. Kwa hiyo mimi naamini siku zinavyozidi kwenda mwalimu atapata nani nzuri zaidi kati ya namba 4 na namba 5. Ingawa bado hata akicheza Kevin bado sijaona kama ni tatizo sana kwangu mimi kwa sababu ni mzoefu, ingawa amekuwa tatizo la Yanga.
Tatizo si nani kucheza, tatizo ni tunaona bado hapajatulia.
Ndio nasema wakati mwingine
Yaani tunataka shape kama ambayo tunaiona Simba. Yaani Simba yani unajua kabisa 4 na 5 wao ni nani, ila ikitokea sababu maalumu mmoja wapo anaumwa ama wanakwenda kwenye mechi zile kama za kina Beno kucheza zile
sasa wakati mwingine usilazimishe, usitake kwamba wanavyocheza fulani na wewe ndio ucheze hivyo, inategemea na aina ya wachezaji wako uliokuwa nao.
na timu ya ushindi huwaga haibadilishwi. Ukiona timu inabadilisha, hiyo sio timu ya ushindi.
Ni kweli timu ya ushindi huwa haibadilishwi, lakini pia wakati mwingine unacheza kulingana na mazingira ya wachezaji wako. Sasa kama wachezaji wako wako hivyo, basi ucheze nao au hao.
Rama, center back Yanga.
Ni kweli pana shida kwa sababu umetoka kuzungumza vizuri tu, timu ilikuwa strong. Sehemu ambazo hazijaribiwi jaribiwi katika michuano, katika mechi rasmi ni pamoja na namba 4 na namba 5 na golikipa. Huko kwingine inategemea na mfumo unaotumia. Unaweza wakaitwa wale wing backs au vinginevyo, unaweza ukabadilisha. Lakini hapa katikati hapa linchpin ya timu katika ulinzi pamoja na holding midfielders, hapa mara chache sana makocha wanatempa napo. Leo hii ndio maana ukiangalia umesema waruhusu, wanaruhusu Yanga katika timu zile za juu zile iliruhusu magoli mengi Yanga. Yanga wana goli 25 wamefungwa 18. Simba wana goli 50 wamefungwa 12. Hebu angalia hiyo tofauti. Yaani wanaruhusu goli nyingi, hawafungi goli nyingi. Yaani Simba imefunga magoli mara mbili ya Yanga, japokuwa wamezidi mechi mbili dhidi ya Yanga. Azam wameruhusu goli 16.
Wanabadilisha.
Lakini Yanga goli 18. Kwa hiyo pana tatizo pale fulani. Lakini hii nalo inasababishwa wakati mwingine na staili ya uchezaji wa Yanga, bado wako porous, wanapitika, wanaruhusu sana kule. Kwa sababu kama nimetoka kuambia, kama mechi dakika 45 za mwisho mechi ya Coast wanaregister shuti moja on target. Maana yake nini? Maana yake mpira unachezwa sana hapa katikati na kurudi golini kwao. Kwa hiyo maana yake wanakuwa sasa inakuja mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi. Kwa hiyo matokeo yake uwezekano wa kufanya makosa pia unakuwa mkubwa. Kwa hiyo overall timu nzima tumesema hapa kwenye eneo la ulinzi, lakini ukienda mbele pia pana shida na kati pia pana shida. Ndio maana possession unakuta 50-50. Mechi na Kagera Sugar wamezidiwa possession, wao wamemiliki 40%, Kagera Sugar 60%. Mechi zima Yanga wamepiga shuti moja tu on target. Kwa hiyo unaona kabisa mbele pana shida, kati pana shida, nyuma pana shida.
Hata Gwambina walizidiwa.
Sawa sawa.
Hata na Gwambina. Unaona?
Yanga walizidiwa possession. Sawa.
Kwa hiyo pana kazi ya kufanya.
Narudi tena kwako. Alizungumza hapa Rama, sikulipuuza. Adeyum alivyosajiliwa Yanga alikuwa mtu wa kikosi cha kwanza na tuliona ndiye aliyeasisti goli lililoipa Yanga pointi 1 dhidi ya Simba. Baada ya hapo taratibu tu amekuwa sasa ni ndugu mtazamaji.
Yeah, hii inatokana na kiwango kizuri ambacho Jafari amekionyesha na huwezi kudharau. Kweli Jafari ana performance nzuri sana katika mechi zilizopita, ukiangalia na marking yake ni ya umakini zaidi, na anapokwenda kuisaidia timu kwenye final third, movement zake ni nzuri. Kwa hiyo nadhani na kocha naye anaona performance yake kwenye mechi na hata mazoezini. Kwa hiyo ni lazima atampa nafasi ya kwanza.
Amiri,
Mpira ndio ulivyo Mnisberi, unaweza ukamchukua mchezaji huko mkawa na matarajio makubwa na yeye akafika kwenye timu, baada ya muda mtu ambaye hata kumtarajia ndio anakuja kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo kwangu ndio lililojitokeza, lakini bado Adeyum ana nafasi kama ya Ligi bado inaendelea, pengine anaweza baadaye huko mazoezini akaonyesha juhudi, mwalimu akampa nafasi. Kwangu mimi namuona ni mtu ambaye ana kipaji.
Kumbuka wakati anasajiliwa Adeyum ni Jafar ambaye alikuwa anatumika kwenye nafasi ya beki ya kushoto baada ya yule kijana mwingine Marcelo kuonekana hawezi, walikuwa mara mtumie Alimtoni Soso kule, mara mtumie Jafar, baadaye wakawa anamtumia Jafari.
Marcelo
Kwa aliletwa Adeyum kama suluhisho kwa sababu alikuwa ni typical left defender. Sasa kitendo cha kuondolewa huyu typical left
ameshindwa kushawishi,
Ameshindwa kushawishi.
defender na yule midfield ambaye alisajiliwa kwa ajili ya kusaidia Yanga kwenye maeneo mengine anakuwa sasa ndo permanent wa nafasi ile, manake usajili huu ni failure kwa mara nyingine.
ameshindwa kuwashawishi walimu, ameshindwa
Ameshindwa kushawishi.
Ni failure kwa maana nyingine, Yanga imefeli pia katika usajili huu kama ilivyofeli kwenye sajili nyingine zilizopita.
kuonyesha.
Lakini nakumbuka hata wakati wanamsajili Adeyum kuna mashabiki wa Yanga walionyesha kuwa na wasiwasi, wakasema Adeyum huyu tunayemjua ambaye amecheza Simba, amecheza Costa, amecheza nafikiri JKT Tanzania.
Kwa hiyo huu tunaweza kuona usajili mwingine mbovu uliofanyika Yanga.
Hapana, hilo nafikiri neno
Hapa
Tutumie neno gani?
kwamba bado hajaweza kuwashawishi, pengine labda baadaye tumpe hajawashawishi, tumie neno hizo.
Tumpe muda kama Ikpe. Tumpe muda naye kama Ikpe.
unajua iko vipi Mahmudu?
Ndio.
Yanga kitendo cha benchi la ufundi kubadilishwa mara tatu. Huyu kocha huyu, very sorry to say so, anazitreat mechi hizi ni kama pre-season. Ndio, sababu anajaribu sasa, anajaribu. Kwa wakati mwingine unaweza ukawaponza wachezaji, unasema huyu hivi, kwa sababu kocha lazima ujue azoeane na wachezaji wake.
Ndio, no.
Anachokita
Unajua sisi hapa hatuhukumu.
sindi
Tunauliza kupata majibu, ndio maana maswali ni mengi.
usijali.
Adeyum amesajiliwa kama mchezaji mzoefu wa nafasi ile, tena no doubt amecheza Simba, amecheza Coast, amecheza timu ya taifa ya Zanzibar, ana uzoefu wa kutosha. Huyu si kijana mdogo.
Anamwaga majivu sasa.
Sawa bwana, na aliasisti vizuri tu goli la kusawazisha, ana mipira mizuri anayoingiza kwenye lango ambayo inakosekana sasa hivi Yanga. Kwa hiyo kitendo cha kumuondoa huyu mtu ambaye ana uzoefu wa nafasi ile, kumchukua midfield, kuendelea kumlazimisha acheze mpaka aje kupata huo uzoefu, maana yake sasa, maana yake ndio tuseme na katika usajili wa Adeyum Yanga imefeli.
Bin Zubeiry ndio maana
Inawezekana kwa sababu gani? Kama kumbe kuna suluhisho. Maana yake kuja Luke ana mfumo wake ambao unamfanya Jafari acheze na ana shine. Anacheza vizuri. Kocha hawezi kumtoa mchezaji anayecheza vizuri amweke mwingine kulingana na mfumo wake. Kwa hiyo inakuja ile ile kwa sababu benchi limebadilishwa mara tatu na wachezaji nao wanabadilika, hasa mpaka mfumo wa makocha watatu na wachezaji wapya uje utengeneze kitu kimoja. Hii inahitaji muda. Bahati mbaya sana imefanyika wakati ligi inaendelea.
Haya, sawa. Kwa haraka haraka tujue tuwatathmini hawa vijana wawili, Faisal Salum na Abdulaziz Makame, ndio vijana ambao walikuwa wanaanza katika midfield ya Yanga kabla ya mechi ya Simba na Yanga. Ilikuwa panga pangua, sita bui nane fei. Sasa bwana, mimi nishaanza kusahau kama wachezaji wa Yanga nasi.
Hiyo definitely hiyo lazima ingetokea kutokana na ujio wa Haruna Niyonzima. Huwezi kumweka Haruna Niyonzima nje na kumwanzisha maybe Faisal Salum kutokana na uzoefu na performance uwanjani. Kwa hiyo hilo lazima lingebadilika.
So Haruna amekuja kumuua Faisal.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu lazima Faisal naye apambane.
Unajua mama, kuna methali moja wanasema kufa kufaana.
Hapana, Faisal naye lazima apambane, hawezi kumng'oa kwa sababu Haruna alikuwepo Simba na uliona kulikuwa na ushindani, kuna mechi anakaa nje, wanacheza kina Mkude, wanacheza kina Mzamiru, ni kupambana tu.
Amiri, Haruna amekuja kutuulia viungo wetu wawili hawa.
Ujio wa mwalimu yoyote katika timu, mwalimu mpya huwa una faida na athari. Kwa hiyo inaweza ikawa athari mojawapo ya kwa maana kwamba akija anakuja na utaratibu wake, anakuja na mfumo wake, na yeye anaangalia namna gani, aina gani ya wachezaji ambao yeye anaweza akawatumia. Kwa hiyo inawezekana katika mfumo wake au aina ya uchezaji ambao anaitaka Faisal na Makame pengine si aina ya wachezaji ambao yeye kwake anaona kama wanamsaidia, lakini naamini bado umri wao mdogo, bado vijana, watapata nafasi.
Na hao wote wanakaa pamoja hawa wana wachezaji wa Kizanzibari, na ndio walijuzi walihama Kariakoo wanamia Kinondoni. Maana nini?
Mimi naamini
Maana hii wanaondolewa karibu na makao makuu ya klabu wanapewa Kinondoni.
hapana, mimi naamini watapata nafasi, watacheza vizuri.
Hii maana yake nini?
Ukiangalia
Wala hao watu walikuwa wanakaa karibu na klabu kabisa, sasa wametafutiwa nyumba Kinondoni, wanaondolewa karibu na makao makuu ya klabu. Wakati huo huo wamepoteza nafasi kikosi cha kwanza.
Haya masuala ya uongozi na mipangilio yao wanajua na wenyewe Said, mimi siwezi kusema sana. Lakini Mahmudu, kama unavyonijua mimi ni muumini wa takwimu.
Ndio.
Nitakutajia mechi ya kwanza ya Zahera na ya mwisho ya Zahera, lakini mechi ya kwanza ya Luke na mechi ya mwisho ya Luke.
Tumia sekunde 30, muda umeisha.
Mechi ya kwanza ya Zahera ambayo Bui na kina Feitoto wapo. Yanga wanapiga shuti 18, 9 on target, 9 off target. Mechi ya mwisho ya Zaera wanacheza na Mbao wanashinda 1-0. Yanga wanapiga shuti 18 again, 8 on target, 10 off target. Mechi ya kwanza ya Luke ambayo Bui na Faisal hawamo wanacheza na Kagera Sugar. Wanapiga shoti moja on target, 7 off target mechi nzima. Mechi ya mwisho na Coast ambao hao hawamo, Yanga wanapiga shoti 4, katika hizo 2 on target, 2 off target. Kipindi cha pili shuti moja.
Creation ya chances
Imepotea.
Na tuseme hii ni wake up call kwa vijana watatu wa Adeyum, Faisal na Makame. Ni wake up call kwao kama wapo kwenye first team na kama wamehamishwa, wamehama, wamehamishwa, lakini kama wameondoka karibu na klabu, wamepewa Kinondoni, ni wake up call kwao.
Na sio wao, tuna benchi la ufundi.
If they want to stay, kwanza wao wana vita ya kupigana wao kama wao.
Na benchi la ufundi kama wanataka wao wanafika golini wasiwaache.
Kama wachezaji.
Yaani ukutajia hizi takwimu maana yangu ni nini?
Faisal ambaye tuliambiwa wakati fulani kwamba anaweza kucheza Barcelona.
Anaweza kucheza Barcelona.
Kwa hiyo arudi
Yeah.
Kutoka kufikiriwa, usichangae kuna mtu mmoja Amri Kiemba.
awe Faisal vile.
Kuna kocha alikuja wa Asante Kotoko sijui hapa. Alishangaa kumkuta Kiemba anacheza hapa Tanzania. Sema huyu anatakiwa awe Ulaya, akataka hadi kumchukua kipindi kile. Mwisho wa siku Amri Kiemba amemalizia mpira wake hapa nyumbani. So tukubaliane tu kwamba ni wake up call kwa vijana.
Na benchi la ufundi, please.
Adeyum na mimi naniuma kwa watu wawili hao wadogo sana na wana vipaji. Unajua matimu makubwa makubwa haya, Faisal kweli, Faisal sasa ishakuwa. Anyway, mimi ni Mahmud bin Zuberi na mwenzangu hapa ni Ramadhani Mbwaduke, katikati na Songeli ya Kilinga, mwisho wa Mili Mhando. Kwa pamoja tulimekuwa nawe hapa tangu saa 1:30 asubuhi katika awamu ya kwanza tulikuwa na Jaffar Abbas Bwana Lam, baadaye tukawa na Rabi Ume kidogo hapa, afisa mmoja wa klabu ya Simba. Na hiyo ndo Sports AM yenyewe. Sasa kufikia hapa hatuna la ziada, nikwambie endelea kutazama Azam Sports 2 na chaneli zetu nyingine mbalimbali. Leo tuna malive kibao ya mechi, tuna malive ya Champions League, ligi kuu ya bara, ligi kuu ya England, ligi kuu ya Hispania, La Liga. Bwana, kuna vitu vingi sana. Azam sisi ni burudani mwanzo mwisho. Bye bye kwa sasa.